Mambo matano kwenye ile Timotheo. Tukiondokea kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12 ambao tulisoma hapo. Jambo la kwanza, uwe kielelezo kwenye usemi. Jambo la pili, mwenendo. Mwenendo maana yake ni mjumuiko wa vitu vyote ambavyo utavifanya tangu umeamka asubuhi mpaka unarudi kulala jioni. Matukio yote, ulikokwenda, ulichokula, marafiki uliokutana nao, ulichokiongea, kila kitu, mwenendo. Tatu, tukasema ni nini? Upendo. Uwe kielelezo kwenye upendo. Jambo la nne, uwe kielelezo kwenye nini? Imani. Lazima uijue, uwe kielelezo kwenye imani, uijue imani yetu ya wokovu katika Yesu. Ni aibu kijana umeokoka unaning'inia bila kujua imani yako ni ipi. Huijui imani na huwezi kuitetea. That's a shame and is dangerous. Tangu tukiwa vijana wadogo tuijue imani yetu ya wokovu katika Bwana Yesu Kristo. Tuifahamu imani yetu ya kwenye Biblia takatifu yenye vitabu 66. Tuifahamu imani yetu. Tena tuifahamu kwa kiwango cha kuweza kuitetea imani. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa alafu na mwisho tuwe kielelezo kwenye nini jamani?
Usafi.
Kwenye usafi. Tukasema haya mengine tutayazungumzia, lakini usafi, somo letu ni maisha ya kijana na usafi. Kijana na usafi. Kijana na nidhamu ya usafi. Kwa sababu usafi ni nidhamu. Kijana na nidhamu ya usafi. Ile nidhamu ya usafi ndio somo letu hasa ambalo tunalo. Na tukiondokea kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12 ambao tulisoma hapo, kipengele cha mwisho kwenye orodha ya kuwa kielelezo, kijana awe kielelezo, kwenye cha mwisho kabisa tuwe kielelezo kwenye usafi. Kielelezo maana yake ni mfano wa kuigwa, mfano mzuri wa kuigwa. Kielelezo. Kielelezo maana yake ni kile kinachoonesha usahihi wa jambo. Kielelezo ni kile kinachotoa tafsiri sahihi ya mwelekeo, tafsiri sahihi ya kusudi, tafsiri sahihi ya tabia. Kielelezo. Kielelezo kiasi kwamba wafike sehemu watu waseme, binti yangu, kwa nini usingejifunza tabia njema ukawa kama binti yule wa Mito ya Uzima? Tayari hapo umeshatumika kama kielelezo kizuri. Mzazi afike sehemu ya kusema, kijana wangu wa kiume, kwa nini usingejitahidi ukajifunza kuwa na tabia njema na utii na adabu na bidii kwenye masomo na kumcha Mungu na kuvaa vizuri kwa adabu kama yule kijana anayesali Mito ya Uzima? Ya. Kwa hiyo wanakuangalia wewe, unakuwa kielelezo, unakuwa ni mtu wa kutolewa mfano bora wa kuigwa, kwamba watu wengine wafuate. Unakuwa kielelezo kinatoa tafsiri sahihi ya jambo. Ukijiweka katika hali nzuri ya usafi wa kiroho na kimwili na kimasomo na kimaisha, unakuwa kielelezo kizuri. Kielelezo ni kile ambacho kinatoa tafsiri sahihi ya jambo kiasi kwamba wengine wanaambiwa wakufuate wewe, wawe kama wewe. Ni kama ramani. Ramani, the map. Hakuna ramani isiyo na kielelezo. Kila map lazima iwe na kielelezo hapa chini, kwa maana ya key. Lazima ambayo vile vinatoa tafsiri kwamba ukiona hiki tafsiri yake sahihi ni daraja. Ukiona hii ujue ni njia ya kupita kwa miguu. Ukiona hii ujue ni barabara ya lami. Ukiona hii, kwa kielelezo ni kile ambacho kinatoa tafsiri sahihi ya hali fulani, tafsiri sahihi ya jambo, tafsiri sahihi ya hali, tafsiri sahihi ya maisha. Jamani, amina amina.
Amen.
Ni tafsiri sahihi. Uwe kielelezo. Unavaa mavazi yenye mshono mzuri wa adabu mpaka unakuwa kielelezo. Wanaambiwa watu wengine, kwani usingevaa kama yule mdada wa Mito ya Uzima? Kwani usingevaa vizuri kama ule mkaka wa Mito ya Uzima? Hapo tayari umeshakuwa kielelezo kizuri. Umekuwa wewe ni kionesha tafsiri sahihi, kionesha mwelekeo sahihi, kionesha jambo sahihi. Sasa Twende kwenye somo letu leo, tukashereheshe somo hili sasa leo hii, na ninapenda ufahamu kwamba somo hili ni moja kati ya masomo nyeti ya msingi sana ambayo unapaswa kuyazingatia na kuyaweka moyoni na uyafanyie vitendo kuanzia leo saa hii. Yaani kuanzia leo unaposikia. Biblia inatufundisha wazi kabisa, hasa sisi vijana pamoja na watu wengine wote, lakini kwa sababu nazungumza mahususi na vijana, basi Biblia inatufundisha kwamba ni vizuri sisi vijana tukawa kielelezo kwenye eneo la usafi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, namba moja, usafi binafsi, personal hygiene. Usafi binafsi. Ningependa nipate ili tuweze kuenda kwa mapana marefu na kwa kina na masafa mambali sana kwenye somo hili, nipate mtu aliye tayari kufungua Biblia kwa haraka na kusoma. Yaani awe mshapo kufungua Biblia kwa haraka na tukasoma. Nikipata huyo, tutajifunza mambo mengi sana marefu, sawa eh? Na unasoma vizuri kwa kunyoosha Kiswahili na kwa speed, huku unaandika notes usipitwe, na Mungu akuwezeshe kwenye hiyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Usafi binafsi, personal hygiene.
Yesu.
Ehe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Andika hiyo neno. Ukishaandika andiko Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, andika neno basi mtukuzeni Mungu. Kasemaje pale?
Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hiyo ndio tunaondoka na hiyo, kwamba mwili wako, kijana, mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Be very careful. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Usiruhusu mwili umtukuze Ibilisi. Usivalishe mwili wako nguo za kipumbavu, za kijinga, za kishetani, za kikahaba. Usivalishe mwili, umeokoka kijana, unavalisha mwili wako mavazi ya kukutia aibu mpaka unatemwa mate. Mtukuzeni Mungu, sio katika roho zetu tu, na katika miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tuweke miili yetu katika hali ya usafi wa ujumla, personal hygiene, usafi binafsi na heshima na adabu kwenye mwili. Kama mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa, unalivalishaje hekalu hilo? Ni design gani ya mshono upi unapaswa hekalu la Mungu livalishwe? Ni mshono gani wa nguo inapaswa hekalu la Mungu livalishwe? Nywele zako unatakiwa uziwekeje? Kwa sababu ni hekalu la Mungu mwili wako, nywele unazitengenezaje? Tutaangalia na pua na macho na masikio na mdomo na ulimi na meno, tutaangalia kila kitu na kucha, kila kitu na mpaka makanyagio. Tutaangalia kila kitu. Leo leo hapa hapa. Jamani, amina amina.
Amen.
Hala. Kijana na usafi. Ndio somo letu. Usiweke mwili kama muhuni huni. Huo mwili ni hekalu la Mungu. Jamani, amina amina. Hey, huo sio wako. Tena akasema ninyi sio mali yenu wenyewe. Amesema hapo. Kasema huo mwili sio wa kwako. Ni wa Mungu, ni hekalu la Mungu. Maana yake ni kwamba hatuna maamuzi sisi ya jinsi ya kuvalisha mwili na namna ya Mungu ndiye anatuamulia. Kwa sababu ni mwili wake.
Jamani, amina. Ni hekalu lake. Mwili wangu mimi ni hekalu la Mungu, kwa sababu ni hekalu la Mungu, sio la kwangu, la Mungu, yani mali yake. Yeye ndiye anaweka utaratibu na kanuni na sheria za jinsi gani mwili wangu niuweke. Kwa wanaopinga uwepo wa Mungu, kwa walioamua kupambana na Mungu, kwa walioamua kupambana na maneno ya Mungu, ndio wanasema naamua mwenyewe, ni maisha yangu, navaa ninavyojua kwa sababu ni ya kwangu, kwani si staili yangu ya pilipili usio ila inakuashia nini? Koma! Huo mwili sio wa kwako. Huo mwili ni hekalu la nani jamani? Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Akasema mtukuzeni Mungu kwa miili, katika miili yenu. Namba 2. Usafi wa mwili, safisha mwili. Mwili sasa kama mwili kabisa. Kuna personal hygiene, general personal hygiene, lakini safisha mwili. Cleanness of the body. Safisha mwili. Mambo ya Walawi 15 na mstari wa 13. Safisha mwili.
Nitasoma.
Ndio.
Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi.
Umeongelea ugonjwa wa hatari hapa wa kisonono. Lakini pointi kubwa hapa, unajua kisonono maana yake nini? Ni ugonjwa wa sehemu za siri ambao unazalisha usaha na uchafu na inatoa harufu mbaya kama beberu. Kwa hiyo pointi hapo ni ule uchafu unaozaliwa kwenye mwili. Akasema fua nguo, osha mwili, oga mwili wako. Ndio pointi. Uchafu wa aina yoyote mpaka unatoa harufu kama mtu ana kisonono. Usikae na uchafu kwenye mwili kikwapa. Usavae nguo ya ndani mpaka inang'ang'ania, yaani siku unataka kuitoa inakataa kutoka, imekaa siku nyingi. Fua nguo. Tutaongelea yote haya. Jamani, amina. Fua nguo zako, vaa zikiwa safi, oga mwili wako uwe msafi na kadhalika. Fua nguo. Namba 3, fua nguo. Kijana, cleanness of the clothes. Mambo ya Walawi 11 na mstari wa 44 na 45. Mambo ya Walawi 11, 44 na 45.
Nitasoma.
Fua mavazi yako,
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, atakaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu katika kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Na huu Biblia kuna sehemu inazungumzia utakatifu wa mwili, nafsi na roho. Mwili, nafsi na roho. Utakatifu ni wa mwili, nafsi na roho. Utakatifu ni wa
Mwili, nafsi.
Na mavazi yetu yanafunika miili yetu. Usafi wa mavazi ni wa muhimu. Namba 4. Mithali 14:4. Mithali 14:4. Proverbs chapter 14 and verse number 4. Hiyo ni usafi wa nyumba au chumba unachoishi. Usafi wa nyumba au chumba unachokitumia.
Nitasoma.
Ndiyo.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo maana yake ni kwamba sehemu anapoishi kijana aliyeokoka, kijana wa kike, kijana wa kiume, kuwe na tofauti na zizi la ng'ombe. Jamani, amina eh? Unapolala, unapopatumia, pawe tofauti na zizi la ng'ombe, pawe tofauti na zizi la mnyama. Tunapozungumzia usafi, hatuzungumzii mavazi ya gharama. Hatuzungumzii mavazi ya gharama ya pesa nyingi. Vazi lile ambalo Mungu amekujalia hilo hilo, lakini liwe safi. Jamani, amina, amina. Kwa hiyo tusichanganye mambo ya gharama hapa kubwa Na usafi, tunasema usafi. Kile ambacho Mungu amekupa basi kiwe nini jamani? Kiwe safi, vazi safi. Namba 5. Eneo la 5, kijana ambao anatakiwa alizingatie kwenye usafi. Sio tu nyumbani unakoishi au kwenye chumba unachoishi, iwe kule bwenini kwako, shuleni, hosteli au nyumbani, kokote ambako ndio unaishi, basi pawe safi, pawe pazuri, kwa sababu kuna siku utakuja kuwa na mji wako. Kama ukulelewa kwenye usafi, itaendelea hivyo hivyo. Usitegemee ukioa ndio utakuwa msafi. Usitegemee ukishaolewa binti yangu ndio utakuwa msafi. Tunaanza tukiwa vijana. Jamani, amina. Kama malezi yalikuwa sio ya usafi tangu mdogo na hamna aliyekufundisha, ukupata fundisho na ukuelekezwa, itakuwa hivyo mpaka unakuwa na mji wako. Kuna miji kwa kweli ni Mungu atusaidie. Kuna sehemu niliwahi kwenda, sufuria la kupikia ugali. Mama mmoja ameolewa na mume wake na watoto wake. Sufuria akipikia ugali anaweka tu pembeni. Mchana anawekea tu maji, anakunguta tu, anapiga, anakunguta papa papa, anaweka maji hivyo na ukoko ule wa nani wa jana. Alafu anapikia ugali tena kwenye ukoko ule ule wa jana. Alafu akimaliza anaweka pembeni pale. Kesho tena anapikia kwenye ukoko wa jana na juzi juu yake. Mimi nawaambia ukweli. Ukiona hivyo ujue ndio malezi yaliyolelewa. Hakupata mtu wa kumwambia. Jamani, amina.
Amen.
Au labda aliambiwa akawa kiburi. Ila huyo huyo ukimwangalia akiwa ameupara, amevaa nguo zake, anatoka outing, ni mrembo, ni mzuri, amejikwatua kiatu na kwamba cha kutetemea juu juu kwa cha kuchuchumia juu kwa juu kwa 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 kwa. Lakini sufuria la ugali ndio hilo hilo mwezi mzima. Ukoko juu ya ukoko wa jana na wajuzi na ukoko wake na jana na leo. Ukiona hivyo hata mume anayemuoa ana kazi kwa kweli. Shughuli anayo. Shughuli ni nzito pale. Kwa sababu sasa yule kumbadilisha, unajua kama Yesu amemshindwa mpaka leo. Kumbadilisha sijui kama utamweza, labda kwa neema ya Bwana. Serious kweli. Atusaidie Bwana Yesu.
Amen.
Ni usafi kwenye chumba au nyumba unayoishi, sehemu unayoitumia. Ni muhimu sana. Tunajifunza haya ili baadaye mnapokuwa na miji yenu msiende mkatia aibu, mkatemwa mate. Jamani, amina amina. Tunajifunza mapema, miachukue, miyazingatie haya, fanyia mazoezi, jitahidi, jikague. Tukitoka hapa leo leo, kila mtu akachukue daftari afa anakagua nyumbani anapoishi. Jamani, amina amina. Unaanza kuchangamka, unarekebisha sufuria lile kama la siku nyingi unalitengeneza. Jamani, amina. Ukila ukamaliza, usiweke sahani chini ya mvunguni ya kitanda. Alafu na mchana tena unachukua sahani nyingine, ukishamaliza unaweka chini ya mvunguni ya kitanda. Kwa hiyo wiki ikiisha kuna sahani 14 chini ya kitanda. Kijana aliyeokoka na usafi. Jamani, amina. Jitahidi. Namba 5. Namba ngapi tunaenda?
6.
Namba 6. Haya. Tunakwenda usafi eneo la kanisa. Mazingira ya kanisa yakiwa machafu, wa kwanza kutazamwa ni kijana. Nje ya kanisa. Nje ya kanisa pakiwa pachafu, wa kwanza, yani hata mgeni akija anasema hili kanisa vijana hamna hisi. Wapo lakini Majani yakiota kanisani nje, kule nje kabisa, kwa mfano hapa tulipo nje ya geti kule, yakiota majani yakashamili na vijana wapo, ni aibu. Kwa hiyo tunategemea wakina bibi ndio wakapangue kule nje. Na akina baba eti na mchungaji eti. Choo kikiwa kichafu cha kanisa, aibu ya kwanza ni kwa vijana.
Ndio wenye nguvu na ndio wanaona vizuri na ndio wako sharp na wana uwezo, ndio hazina ya nyumba ya Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Kama choo kina buibui ni aibu. Kama choo ni kichafu kwenye sakafu ni aibu. Kama mazingira ya kanisa ni machafu ni aibu kwa vijana. Kwa hiyo kuanzia nyumbani kwetu tunakoishi, nyumbani kwako kule na kwenye nyumba ya Mungu pia. Ukianza kuona wabibi ambao wanabakiwa na meno manne mbele na moja chini ndio wanadeki kanisa, wanafanya, ujue kuna vijana wanatakiwa wasaidiwe. Vibibi vimeshachoka viuno ndio wanainama kusafisha kanisa na choo na kutoa buibui na kupanga viti. Ukiona hiyo, vijana wanahitajika kusaidiwa. Niliwaambia juzi kwenye utangulizi, vijana ndio hazina ya kanisa, ndio vijana ndio hazina ya jamii yote. Popote unapokwenda, vijana ndio nguvu ya taifa. Taifa lolote, nguvu ya kanisa ni vijana. Hazina ya kanisa ni vijana. Utaona utumishi mwingi wamekamata vijana. Talents nyingi sana vijana ndio wapo. Kwenye upigaji vyombo, kwenye kuimba, kwenye kufanya usafi, kwenye nini, kwenye nini. Ni vijana. Ni vijana. Kwa hiyo tuchangamke. Tuwe kwenye eneo hilo la usafi wa kanisa pia linatuhusu sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40.